We head on to the coastal region, where patients in Kilifi County are set to benefit from faster diagnostic services following the launch of an AI-powered digital X-ray and CT scan technology at Malindi Sub-County Hospital. The new system transmits results directly to doctors, reducing delays in testing and supporting a timely treatment. Take a look.
In Kilifi County, Governor Gideon Mung'aro launched Kenya's first AI-powered digital X-ray and CT scan machines at Malindi Sub-County Hospital by integrating direct digital transmission to doctors, immediately speeding up scans to eliminate severe patient testing delays across the region. While speaking during the launch, Kilifi Governor Gideon Mung'aro said the installation of the AI-powered digital X-ray machine, reportedly the first of its kind in the country, marks a significant step in strengthening primary healthcare services in the county.
Hii ukishapigwa picha pale inaenda straight kwa daktari kwa mtandao na anaona na kueleza mambo ya ugonjwa wako. So sisi lazima tena tubebane na zile filmu ambazo tulikuwa tumezoeana nazo.
Healthcare services in Malindi are set to become more efficient following the acquisition of modern CT scan and AI-powered digital X-ray technology. The system allows diagnostic results to be sent directly to doctors, helping reduce delays, shorten waiting times, and support faster treatment.
Katika upande wa upasuaji tumefanya pia uwekezaji mkubwa. Tumeweka vyumba vinne vya kisasa vya upasuaji vyenye vifaa vya kiwango cha juu. Matokeo yake yanaonekana wazi. Idadi ya upasuaji inaongezeka kutoka takriban 140 kwa mwezi hadi 250 kwa mwezi. Hili ni ongezeko la zaidi ya asilimia 75. Maana yake ni kwamba wagonjwa wengi zaidi sasa wanaweza kupata huduma za upasuaji hapa Malindi.
Na tumeambiwa hapa hii mashine ambayo imewekwa hapa ya x-ray ndio ya kwanza katika magatuzi 47, ndio ya kwanza ambayo inatumia artificial intelligence. Manake hiyo, huyo akishapiga hiyo picha inakupatia results mara moja ya kuonyesha kwamba huyu ana ugonjwa huu.
During the unveiling, Shela Ward Representative Tahir congratulated nurses for their dedicated service while warning negligent health workers to reform and be accountable.
Wekeni security system. Matusi ni assault. Mtu yeyote akija akitusi daktari na nurses, lazima we protect our staff. Ni lazima wewe ujijue, ukija hapa ukileta matusi kwa nurse wa hii hospitali ama daktari ama ofisa wa hii hospitali, inakufuata wewe ni police station.
The new technology is expected to strengthen diagnostic capacity at Malindi Sub-County Hospital, reducing testing delays and improving patient care. Doctors have also been urged to clearly communicate expected waiting times for tests and treatment to avoid misunderstandings. Rajab Juma, KUTV.